Ila yote sawa na enjoy bado nanipenda mimi. Baba natembea natembea, yote ni kwa upendo wako. Basi Baba naomba tusamee wanao, maana hatujui tulitendalo.
Wimbo ambao umetoka wa kwako ambao unamshirikisha Monica ni wimbo ambao tunaweza tukasema kwamba sio kwamba ni official, ni kama bonus track tu hivi ambayo labda mmeifanya kwenye kujumlisha vipaji viwili kwa kuwashawishi watu ambao pengine walikuwa hawaamini kwamba kidogo mnaweza mkafanya kitu ambacho kikawa cha kitofauti zaidi. Tuzungumzie kwanza kwa machache namna ambavyo labda mnaweza mkawa mmefanya ule wimbo, changamoto ambazo umekutana nazo mpaka kufikia hapa ambapo ilipo yani.
Changamoto hatuwezi tukasema eti zilikuwa nyingi kivile, ila changamoto zilikuwepo. Na Mungu kasaidia ngoma ikatoka vizuri kama vile mlivyosikia. Kwa kukua mengi.
Kipi labda ambacho pengine kwa upande wako unaweza ukawaambia watu ambao wanatutazama au watu ambao wamekutana na ngoma yenyewe labda kwenye kuikubali,
Siwezi nikajua maana kuikubali kwao mimi sijui. Unaweza kuta kuna mtu kaipokea hivi, kuna mwingine kaipokea hivi. Kwa mimi sina cha kusema hapo kati.
kwa comment labda ya watu ambao wametokea kukubali wimbo wenyewe sasa?
Komenti zao mimi niliziona. Kuna wanaosema mimi nipo kama Ibra, wengine udogo ni moto, wengine udogo aendelee hivi. Kwa comment ni nyingi tu.
Kwa upande wako labda unahisi kwamba utastand wapi, utakaa wapi, kwa upande wa kuwa kama Ibra au kwa upande wa kuwa kama IMLORD mwenyewe?
Mimi napenda niwe kama IMLORD mwenyewe kwa sababu si Ibra ni Ibra na IMLORD ni IMLORD. Kwa sijisikii furaha sana kwa kusema mimi ni kama Ibra, kwa sababu mimi sio Ibra.
Na unahisi labda watu wanasema kwamba wewe ni kama Ibra kutokana na kitu gani ambacho labda unahisi kwamba watu wamekiona kutoka
Mimi sielewi. Wengine wanasema eti sauti ndio ipo kama Ibra, ila sio mimi mwenyewe.
kwa kuwa kama Ibra labda pengine ni tusi au
Hapana, sio tusi. Haiwezekani waseme mimi nipo kama Ibra na kimuonekano sipo kama Ibra. Unaona Ibra ni wa Konde Genge, IMLORD ni wa hapa hapa, yani sielewi.
kwani watu wangesema kwamba upo kama Diamond kidogo ungeikataa na hii na yenyewe au
Nipo kama Mondi. Brother wewe mwenyewe unaona kweli nipo kama Mondi.
pengine mtu atokee na kusema kwamba huyu dogo ni kama yupo kama Mondi sasa.
Na haiwezi ikatokea. Labda itokee sasa mafanikio ya mbele nije niwe kama Mondi.
Track ambayo imetoka sio kwamba ni track ambayo ni official, ni bonus track tu ambayo mmeifanya kwenye kuwashawishi watu ambao pengine walikuwa na mashaka mashaka ya kuamini kwamba mna vipaji, kwa kuwaaminisha, licha ya kuwa kila mmoja ana nafasi yake na anapambana kwa mziki wa kwake. Umemfuata mwanamke huyu hapa ambaye ni wa gospel, mkaimba nyimbo ya gospel. Waambie basi watazamaji wetu labda kitu chochote kuhusiana na kazi zako ambazo labda pengine zinakuja. Watu wanafikiria labda kwamba utakuja kuwa mwimbaji wa gospel. Kipi labda tuwaaminishe?
Cha kuambia tu mie sio mwana gospel. Na ile ngoma tulifanya tu kwa sababu dada mambo ya bongo ya hawezi. Na nikaona kwa vile hayawezi acha tu nimfuate kule kule kwa sababu kila kitu mimi najaribu. Ila mimi ni mwana bongo. Kuna kazi mzitarajie kuzipata suni tu zinatoka hapa, sio muda sana.
Watu wanapendeka kusikiliza vitu lakini pia wanavisikiliza kwa ushawishi. Angalau tungepata ile freestyle ya verse yako kwenye ule wimbo. Ila yote sawa,
Haujaniumba mimi kwa kujigamba mimi, ila yote sawa na enjoy bado nanipenda mimi. Baba natembea natembea, yote niko pendo wako. Basi Baba naomba tusamee wanao, maana hatujui tulitendalo.
upendo wako
Naona tufanya wanao tusitekete. Of course neno lako ntalifata kwa sana, baraka zako kwangu zinanweka imara.
ina maana
Majukumu ni yako, kila unachofanya tufurahi wanao.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Mimi naitwa Chance Kivuruge, leo nipo na IMLORD. Nazungumza naye tu mawili matatu machache kuhusiana na kazi ambayo imetoka, kazi ya kwake ambayo ni kama amemshirikisha Monica, lakini tu ni X ndio iko pale. Kwa hiyo Monica anaweza kaiperform, lakini pia yeye anaweza kaiperform. Ni wimbo ambao upo katikati, sio kwamba ni wa gospel sana, sio kwamba ni wa kidunia sana. Kwa hiyo nafikiri kwa watu wengine labda ambao watakuwa wameshakutana na wimbo wenyewe watakuwa wanauelewa kivile. Labda tuambie watu kitu chochote, kwa sababu hatutakuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza. Kuna project ambazo labda zijazo huko tutazizungumzia sana huko mbele ya safari.
Nachowaomba mashabiki ni upendo wenu kwetu, kwa sababu mnavyoona yani shida hadi mtandaoni zimepanda. Kama mkutupatia moyo si hatufiki mbali. Kwa hiyo tunaomba zenu, comment zenu, mlike na kushare.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani.
Tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.